Mkoa wa Ruvuma tumeidhinishiwa na kupokea jumla ya shilingi bilioni 12.7 ya fedha ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeidhinishiwa kwa ajili ya uboreshaji wa sekta za afya, elimu na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Matumizi ya fedha hizi yameelekezwa kwenye maeneo ya vipaumbele yanayogusa wananchi moja kwa moja ili kuwaondolea kero katika kuzifikia na kuzipata huduma za afya, elimu, lakini pia na hili eneo muhimu la uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo kuwakinga wananchi wetu dhidi ya athari za ugonjwa wa Uviko 19. Kwamba mgawanyo wa fedha hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kwenye elimu ya msingi na sekondari, serikali ya awamu ya sita imetutengea mkoa wa Ruvuma jumla ya shilingi bilioni 10.32 ili ziende katika sekta ya elimu katika mkoa wetu. Katika hili, sekta ya elimu ya msingi imetengewa shilingi bilioni 1.36 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 52 vya madarasa katika shule shikizi na mabweni 4 katika shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, kwa upande wa elimu ya sekondari, mkoa wa Ruvuma umetengewa shilingi bilioni 8.96 ikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 448 vya madarasa, lengo likiwa ni kujiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga na kidato cha kwanza kuanzia mwezi Januari 2022. Ujenzi na idadi ya vyumba hivi vya madarasa, nisisitize tena, unatokana na mahitaji ambayo yalibainishwa na halmashauri, kila halmashauri na hivyo mkoa mzima, kulingana na idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo mwaka kesho 2022. Madarasa haya ni lazima yawe yamekamilika na yawe tayari kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 mwezi Desemba 2021.